Fursa za uwekezaji kwenye sekta mbalimbali kama vile kilimo, mifugo, utalii, madini, pia huduma za kutoa kwa ajili ya wananchi au wawekezaji kwa maana huduma za jamii kama vile ujenzi wa kumbi mbalimbali, ujenzi wa mahoteli na kadhalika. Kwa ujumla, mkoa huu umebarikiwa, sekta zote zina nafasi ya kufanya uwekezaji. Na kwa maana hiyo, katika hatua hii nitoe rai na wito kwanza kwa wataalamu pamoja na viongozi wote wa mkoa huu mliopo hapa katika ukumbi huu kwamba niwaombe elimu itakayopatikana leo hapa ikawe endelevu, kwa maana ya kuendelea kusambazwa kwa wananchi wengi zaidi ili kuwawezesha kubadili fikra, lakini na kuweza kutumia fursa mbalimbali zilizopo kuinua kiwango cha uwekezaji katika mkoa wetu wa Katavi. Lakini baada ya kujifunza, niwaombe sana elimu hiyo mtakayoipata iweze kusaidia kwanza katika kujisajili TISEZA, lakini pia kuanzisha miradi kwa wale ambao hawajaanzisha, lakini na kuzitumia fursa zote za uwekezaji zilizopo na ambazo mtaelekezwa hapa ili kuweza kukuza uwekezaji wao. Kwa upande wetu sisi serikali tupo tayari wakati wote kuhakikisha kwamba tunasaidiana na wawekezaji, tunawaongoza na tunawasimamia ili kuweza kufanya uwekezaji wenye tija. Niendelee kushukuru sana TISEZA kwa kuleta semina hii ambayo naamini kabisa kwamba mara baada ya hapa itakwenda kubadili fikra za wanakatavi walio wengi zaidi, na wanakatavi mtatumia fursa zilizopo za uwekezaji kwa ajili ya kuwekeza na kukuza uwekezaji ndani ya mkoa wetu. Kama nilivyotangulia kueleza, sisi tuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uwekezaji unakuwa zaidi ndani ya mkoa wetu wa Katavi, ikiwa ni agenda ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu zangu, yajayo yanafurahisha. Basi kila mmoja ajipange, chukua fursa yoyote unayoiweza. Kama una uwezo wa kujenga nyumba za kupanga, jenga nyumba za kupanga. Kama wewe una uwezo wa vitega uchumi vingine vya kibiashara, fanya hivyo. Hii Katavi imeshafunguka, usiwe mtazamaji, usiwe mlalamikaji, usiwe wa kusema kwa nini tunaona watu wa makabila fulani au mataifa fulani mbona wako wengi. Wewe tafuta wamekuja kufanya nini, maana yake wameona fursa. Sasa tusiwaache wakaona wao bila wanakatavi kuziona. Fursa zipo na mara nyingi tunawatangazia, na sasa tumejiimarisha zaidi katika kutangaza kutokana na kutengenezwa kwa haya madawati ya uwekezaji kwenye mkoa mzima mpaka kule kwenye halmashauri. Kwa hiyo tuchangamke, Katavi hii itakuja kuwa mkoa mkubwa sana kwa maana ya uwekezaji na viwanda. Niaminini, ndivyo mipango ilivyo na tuna uwezo kabisa wa kufanya hivyo. Kikubwa, kila mmoja shiriki katika kuhakikisha na wewe mmoja mmoja, vikundi, unashiriki katika kukuza huu mkoa kwenye viwanda, biashara pamoja na uwekezaji. Katavi oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ukishindwa kuwekeza kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita bana, mimi ya huko mbele hatujui. Lakini katika kipindi ambacho mazingira bora yamewekwa kwa kiasi kikubwa kabisa kwenye mkoa huu ni kipindi hiki. Kwa hiyo ndugu zangu, tutumie vizuri mazingira hayo mazuri, tutumie fursa zote zilizopo kwa ajili ya kukuza uwekezaji, viwanda na biashara. Niwapongeze sana na kuwashukuru sana wawekezaji wote, wajasiriamali wote, wafanyabiashara wote ambao mpaka sasa hivi mmeshafanya mambo makubwa. Mmesikia hapa wawekezaji wa maji, watu wakageuka waelewi. Tuna kiwanda cha maji ambacho kiko kwenye hatua za mwisho sana na maji yake tumesha kunywa tangu mwezi wa 10. Mwezi wa 10 tumeanza kunywa maji ya kiwanda chetu cha maji ambacho kipo ndani ya mkoa wetu wa Katavi, tena kipo Kakese. Mimi niwapongeze sana wawekezaji, niwahakikishie kwamba tupo kwa ajili yenu, tutumieni vizuri kuanzia kule kwenye halmashauri, kwa wakuu wa wilaya mpaka hapa mkoani. Tutumieni vizuri kwa jambo lolote lile, tuwaelekeze, tuwasimamie, tuwaongoze. Twende pamoja mpaka kuhakikisha kwamba uwekezaji wako uliotamani kuufanya unafanikiwa. Katavi oye! Mafanikio ya uwekezaji oye!
Uwepo wenu hapa leo ni sehemu moja ya kujifunza fursa mbalimbali ambazo Watanzania wanapaswa kuzitumia katika kukuza sekta ya uwekezaji, viwanda na biashara hapa nchini. Tunafahamu kwamba kumekuwa na dhana ya swala la uwekezaji kuwa ni la wageni. Watanzania wengi wanajirudisha nyuma wakiamini kwamba wanapoitwa watu wawekezaji basi lazima wawe wanatoka nje na sio wao wenyewe. Sasa lengo hasa la semina yetu hii na kongamano letu hili ni kutoa elimu ili Watanzania waweze kuwa sehemu kuu ya uchumi wao. Nchi nyingi ambazo zimeendelea zinaendelea kwa sababu ya ushiriki wa kikamilifu wa wananchi husika wa nchi hiyo. Na sisi kama Watanzania tunaona kuna haja ya Watanzania kupitia kampeni hii ambayo inaendeshwa na TISEZA kuweza kutoa hiyo elimu na Watanzania kuwa sehemu ya kampeni hii, kuelewa na kuweza kutumia fursa zilizopo.